And you abduct them.
Taasisi ya elimu maalum KISE na Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu wameshirikiana kufundisha washikadau katika sekta za umma na za kibinafsi lugha ya ishara, na inalenga kuimarisha utoaji wa huduma kwa watu wasio na uwezo wa kusikia au kuzungumza. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget anatuarifu zaidi.
Jumamosi asubuhi, washikadau kutoka wizara na idara tofauti walikusanyika katika kaunti ya Nakuru kwa uzinduzi wa mpango wa mafunzo unaolenga kuwapa washikadau katika sekta za umma na kibinafsi mafunzo ya lugha ya ishara. Mpango huo ulizinduliwa na mkurugenzi wa KISE Norman Kiogora katika chuo kikuu cha Kenyatta Nakuru.
The partnership between KISE and National Council for Persons with Disability. These are government agencies, the two of them, and this is a deliberate move by the government to make sure that we comply with the Constitution, whereby every government office needs to have a sign language interpreter so that we can make services accessible.
Akizungumza katika kikao cha mafunzo, kiongozi wa kundi la Nakuru Tabitha Njore amesema ana wanafunzi 42 ambao wanapitia mchakato huo wa kujifunza.
We also have around three parents who have joined us just to learn sign language because they have deaf children and they have a lot of challenges when communicating with them.
Kikao cha mafunzo pia kinalenga kuziba pengo la upatikanaji wa huduma za serikali na sekta binafsi kwa watu hao.
We've been waiting for this chance since we've been having the challenges in communicating with the people who have a challenge in hearing, and we've not been able to communicate properly.
Miongoni mwa wanaonufaika na programu hii ni pamoja na wazazi walio na watoto wasio na uwezo wa kuzungumza, maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa, maafisa wa polisi wanaofanya kazi kwenye benki, miongoni mwa wengine. Mpango huo unatekelezwa katika kaunti mbalimbali huku Nakuru wakiuanzisha. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.